Function ya mtu fulani hautomkuta fulani.
Hicho wewe ni upendezwi nacho kabisa.
Hicho huwa yani sipende, mimi napendezwa na kwa sababu ni huduma na tuko kwa sababu ya kiroho, basi unaweza ukawasapoti watu wote na kukawa na mwingiliano, yani unaona kuna mwingiliano wa dhati, ule ni upendo unawafanya watu wengine waone kumbe watu wa dunia hii wanapendana.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ni kweli. Wewe unaingiliana?
Kwa hiyo watu wa duniani ya mimi naenda sehemu zote, na kuna zingine waga nakupa taarifa kwamba niko kwenye event fulani.
Ah, nzuri.
Yani mimi nikisikia ibada lazima nikasupport, kwa sababu uwepo wetu tu kuwepo pale tunafanya ile sherehe inakamilika.
Vitu hivyo. Hey. Safi.
Tuna mizinga mitano mbele. Mitano tunaenda mbele.
Yeah, of course. Okay, sawa, lakini naamini wamekusikia. Kinachokufurahisha sasa unakipenda mwenyewe kwenye gospel yetu hii.
Kinachonifurahisha na kinanifanya niendelee kuipenda gospel ni the way watu walivyokuwa serious kuinvest kwenye gospel sasa hivi.
Okay,
Wow.
Yeah.
safi kabisa.
Nani angeweza kusema haya?
Hapana.
Na mwingine anakuambia, mimi sijui, najua kwa mimi binafsi.
Hapana.
Na umimi.
Watu wana invest, wamekuwa serious, unaona kabisa wako serious kwenye investment ya gospel. Kwa hiyo gospel imekuwa sio kwamba ile zamani kwamba mpaka umuone mtu amevaa suti fulani hivi inang'ang'aa kama sijui, no.
Ndio. Ah, okay.
Gospel imekuwa modern, imewafanya watu wawe flexible na vile vile generation ipende injili kwa kupitia gospel, kwa sababu generation yenyewe nayo imekuwa, teknolojia imekuwa, kwa hiyo lazima tubadilike kuhakikisha kwamba tunaichota ile generation inarudi kwa Mungu.
Safi. Neno moja kwa wawekezaji ambao wanawekeza Bongo Flava na ni watu wetu tu wa kanisani, ila unakuta na msanii wake wa Bongo Flava kule anamwekezea. Afu wa huko.
Roho wa Bwana akuguse kokote ulipo, Roho wa Bwana akuguse asikutengenezee ajali, mazingira magumu, lakini akuguse kuona kwamba watu wa rohoni, watu wa Mungu wanahitaji mchango wako ili kuipeleka injili mbele.
Okay. Ndio. Okay.
Okay, nina swali moja la mwisho la muhimu sana tamani nilichomeke hapa kabla tujaweza kumaliza. Kwenye Kamala the Gospel tunamuona au mimi namuona, sijui kama watu wengine wanaona.
Ndio.
Kila wimbo lazima kuna kodi za kitofauti tofauti na watu washazoea kwa mapiano kuna kodi zake za mavazi. Lakini kuna mtu anakuvesha au ni wewe mwenyewe? Maana tunaona ndugu yetu unagongelea vitu.
Namshukuru Mungu. Asante kwa kunisifia.
Sawa sawa.
Sijui ni kweli, sijui unanipanga, lakini kama ni kweli Mungu akubariki
Ni kweli. Wanakwambia
Ndio.
na ninakushukuru sana.
lisemwalo limo.
Ni kwamba mimi najivalisha mwenyewe.
Sawa.
Nina duka la nguo linaitwa Kamala the Gospel Store.
Sawa. Hiyo imekaa sawa.
Liko Magomeni na Kigamboni.
Ndio.
Kwa hiyo zile kodi zote zinatoka mle.
Wakucheki tu.
Tunajitahidi hivyo hivyo, tunakopa kopa, mambo yanaenda, lakini Mungu anatujalia siku hadi siku vitu vinakuwa vyepesi.
Ndio.
Kwenye
Safi
Safi kabisa.
kukopa ndo mafanikio yanaanzaga hapa.
Amen.
Okay, tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Karibu tena na tena.
Amen. Mbarikiwe sana.
Mungu ni mwema sana.
Amina.
Sana sana.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Of course. Church Breakfast, tuna sign out.
Nimefurahi.
Naitwa Boniface Magupa.
Asara Mwanga.
Kamala the Gospel.